Bwana?
Amna.
Una?
Yes.
Serious? Tuone simu yako. Tuone simu yako. Toa password. Toa password. Nenda kwenye message. Nenda kwenye message tuone. Okay, nani ambaye amekuinspire sasa kufanya kazi ya muziki?
Nyago.
Nyago.
Yeah.
Kuona kwenye pikipiki mpo wawili, wewe na Feti na Nyagoman na Young Ruler kwenye pikipiki mbili Makere, mlikuwa wapi?
Silikuwa Makere.
Mlikuwa mnafanya nini?
Kutembea.
Kutembea?
Yes.
Kutembea Makere?
Kwa sababu Makere si kawaida, mbona watu wengi wanaenda Makere?
Wawili.
Ah, si tulikuwa wawili, mimi paka na yeye, si tulikuwa wawili kwenye boda.
Dogo Zuuh, mambo vipi?
Poa.
Shokali.
Kabisa.
Kwanza umependeza.
Asante.
Hongera sana, umekuwa kwenye kundi moja ambalo umetoka sana. Unawaambia nini watu ambao wako mitaani wakizani kwamba muziki ni uhuni?
Sijui naweza nikamwambiaje.
Naam.
Yeah.
Una neno la kuambia? Before hujafanya muziki na ulivyoamua kuanza kufanya muziki, mambo gani ambayo uliambiwa na watu ambao walikuwa ni wa karibu yako?
Kama unavyojua mtu ukianza kufanya mziki maneno huwaga ni mengi sana.
Naam.
Yeah, mara unasikia vile ameenda kule sasa ndo anaenda kuwa malaya, sijui anaenda kuwa naye anashinda na shule.
Naam.
Yeah, lakini nashukuru Mungu bado nasoma. Yeah.
Uko la ngapi?
La tano.
Okay, nini hasa ambacho watu wategemee kutoka kwa Dogo Zuuh baada ya kufanya muziki ambao unapendwa na watu wengi?
Naomba tu wategemee kupata vizuri kuliko ambavyo nilivyonishavifanya.
Okay.
Yeah, cause naandaa vingi sana kuliko ambavyo nishavifanya.
Yes, nani ambaye amekuinspire sasa kufanya kazi ya muziki?
Nyago.
Nyago.
Yeah.
Kwa msanii wa kike ambaye amekuvutia?
Zuchu.
Edouine ni msanii ambaye anafanya muziki pia na ni moja kati ya wasanii wanaofanya vizuri sana. Ni neno gani ambalo unamwambia?
Edouine.
Yeah.
Sina lolote ambalo naweza nikamwambia.
Okay, unafanya kazi na Feti. Ni kitu gani ambacho Feti anakuhuzi na unataka akirekebishe?
Feti naweza kumwambia kwamba apambane sana. Yeah, apambane kwa sababu ni rapper mzuri alafu namwamini sana.
Okay, tuambie sasa gharama kuanzia chini kwenye kiatu mpaka hivi ulivyovaa mpaka hapo juu. Shilingi ngapi?
Kama 300,000.
Kama 300,000. Okay, basi watu wangetaka wajue nini ambacho kinaendelea kati yako wewe na Nyagoman, maana kuna watu ambao wana mambo mengi wanajiuliza mambo kibao. Na tukiangalia kwenye video ile ambayo mlishuti, kuna mahala ambapo mlikisiana pale. Sasa ilileta picha tofauti kwa watu. Unaweza ukaongea lolote kulihusu hilo?
Hamna, naweza kusema kwamba ile ni video tu.
Yes.
Ya ile ni kazi.
Una bwana?
Hamna.
Una?
Yes.
Serious? Tuone simu yako. Tuone simu yako. Toa password. Toa password. Nenda kwenye message. Nenda kwenye message tuone. Okay, bwana yuko serious. Si unaona kama alivyonionyesha hapa hana mchumba kweli. Bwana, sasa tungetaka tujue Dogo Zuuh kama Dogo Zuuh, ni nini ambacho kilipelekea akawa mwimbaji wa Bongo Flava?
Ya mimi kilichonipelekea kwanza, mimi nilikuwa napenda muziki toka utotoni.
Naam.
Ya mimi nilikuwa napenda sana muziki. Before me nilikuwa dancer. Nikaona kwamba kudensi yaani nilikuwa na dance lakini nilikuwa napenda sana kuimba.
Naam.
Ya nikaona kwamba niachane kwanza na kudensi ndio nikaamua niingize kwa kuimba.
Nini ambacho mtu akikwambia umshauri Nyagoman unaweza ukamwambia?
Kumshauri kama nini?
Yaani chochote kile ambacho mtu anaweza ukapewa fursa useme bwana, hii hapa ni nafasi ya kumshauri Nyagoman, unaweza ukamwambia nini?
Mimi siwezi nikamshauri chochote. Japokuwa mwanadamu hakamiliki, lakini pale ambapo anakosea tunamuelekeza tu.
Unamuelekeza.
Yeah.
Na juzi mlikuwa Kigoma, kule Kigoma mlifanya nini?
Sisi hatukukuwa Kigoma.
Hamjaenda Kigoma?
Yeah.
Nani alikuwa Kigoma?
Hamna, ni skendo tu wanatujengea kwamba sisi tulikuwa Kigoma, lakini mimi
Lakini picha si zilionekana?
nini?
Picha zilionekana?
Picha gani?
Picha zijaonekana, mpo Kigoma mnatembea.
Mimi sijaona hizo picha mbona.
Hujaziona?
Yeah.
Na juzi juzi tulikuona kwenye pikipiki mpo wawili, wewe na Feti na Nyagoman na Young Ruler kwenye pikipiki mbili Makere, mlikuwa wapi?
Sisi tulikuwa Makere.
Mlikuwa mnafanya nini?
Kutembea.
Kutembea?
Yes.
Kutembea Makere?
Kwa sababu Makere si kawaida, mbona watu wengi Nenda Makere.
Wawili.
Ah, si tulikuwa wawili, mimi paka na yeye, si tulikuwa wawili kwenye boda.
Okay, sasa wewe kama umepitia kwenye kwaya yoyote, maana sauti yako inavutia sana.
Yeah.
Kwaya gani?
Sepake.
Hivi wanasemaje kule?
Wananiombea Mungu.
Wasanii wenzako wa kike ni kitu gani ambacho huwezi upende kukiona kutoka kwao?
Wasanii wenzangu wa kike. Mimi napenda tu yani wao wanajiamini kwenye kamera, wao wanaweta studio. Unajua unaweza ukawa hapo studio lakini ukawa haujiamini.
Ndio.
Unaweza ukawa hata una sauti nzuri lakini kwa kujiamini kwako kunakuwa ni mdogo sana. Na unajikuta kwamba huwezi, kumbe unaweza.
Okay, ni kitu gani ambacho kimepelekea sasa mkaamua kurudia hii nyimbo kuifanya kama acoustic?
Huu wimbo kwanza umependwa sana ya. Alafu kuna mtu ambaye ameupenda akasema kwamba ametaka tupige remix, atagharamia kila kitu.
Okay.
Yeah.
Hongera sana na kutakia mafanikio mema kwenye shooting yako.
Asante.
Umependeza.
Asante.